Mambo yote yamedunda. Anielewi kabisa. Yaani uongo nimetumia kiasi ambacho mpaka naona sio najionaje yani.
Nimechoka nitulie nyumbani hapa.
Alafu unapoongea na mimi sitaki unitole tole nani kama hivyo. Nitakuchomoa basi mkono mimi.
Ah, achana nao.
Na ukirudi kukanyaga.
Nikanyage kwani mimi lami? Na maji sina maji.
Hebu niambie, kwani una nini wewe? Yaani unaonekana ni mtu yani kama umekasirishwa hivi.
Babu vipi?
Vipi nguo ya ndani ya zamani? Sasa mbona umekaa peke yako hapa vipi?
Kuna mawe hapa, kuna kalo, utaniambia je nimekaa peke yangu sasa.
Wewe unaonekana kama una hasira hasira hivi. Nimekuona upo kwenye hali hiyo, ndio maana nakuuliza ili nikusaidie. Na mtu anapokuwa na mawazo, lazima mawazo yatakuwa yamesababishwa na mtu. Hakuna mawazo yanayosababishwa na mdudu.
Oh, labda zangu ananiletea miayusho, afu miayusho kama ananiletea mimi sikubali wala nini.
Blaza yako miayusho uibondia? Au miayusho gani?
Bla zangu anachoniletea mimi smind, namlisha, namvisha, namvalisha, ni da. Kila kitu namfanyia, mimi naenda kucheza vigodoro kwa nipate hela, nije kumlisha afu ananiletea miayusho.
Ndio. Yaani miayusho ya nini sasa?
Anataka niende shule. Sasa mimi shule nikafanye nini unafikiri? Hizo hela napata saa ngapi nikienda shule? Vigodoro namwachia nani kama hivi?
Kweli kipara kinyolewe. Lakini unajua shule ina umuhimu, mwenyewe nimesoma unajua. Mimi nimesoma darasa la kwanza, niliposoma darasa la kwanza nikapelekwa darasa la pili, nilipotoka darasa la pili nikapelekwa darasa la saba. Nilipopelekwa darasa la saba nikapelekwa mpaka form 3. Form 3 nilikofika sasa, nimepelekwa shule mpya ya kidunia inaitwa Mirembe.
Kile shule Kimirembe.
Mirembe shule nzuri sana Mirembe.
Kweli unafaa kusoma Mirembe. Kumbe mtoto geti kali.
Mirembe ile nimesoma, wiki ijayo naenda kuchukua cheti.
Hivyo mzima.
Mimi mzima na niko.
Mbona mtu mzima anatembea na ile dude?
Hii. Wewe hujaona wasanii wakubwa vile viatu vipi eh? Mimi ni hivi ni viatu. Sema matairi yalikuwa mawili. Haya huko yameibiwa, kwa hiyo yamebaki haya. Kwa hiyo hapa mimi ndo najifariji namalizia hela yangu naendesha. Mimi hapa. Mimi nilikuwa sijui lugha hizi tatu. Kiingereza, Kizungu na English. We mi noma wewe. We mtoto, mi noma.
Kweli robo nusu.
Yaani kule tunafundishana mpaka hata robo nusu zote tunafundisha.
Kabisa. Au si?
Kwanza Mirembe ukienda wanacheka cheka tu mdodo. Walimu wanafundisha vizuri, utasikia fungua mlango.
Toka.
Eh?
Toka basi, sio maisha kama hiyo. Wewe unaniangalia bali ya Mirembe hapa.
Kwa nini Mpakistani?
Mpakistani sasa namwambia uenda kuweka mambo ya mikono juu mwendo wa mateka. Sepetuka basi afu siku sote maisha kama hiyo. Ndio kile kitu.
Ah, we jamii ya Singeli eh?
Baridi.
Afu dogo, si wenyewe mamafia.
Mateka.
Uliza Mwananyamala, uliza mago.
Oh, unasemaje sasa?
We, dogo yake. Ah, dogo hamna. Ukionana amani tu sawa eh?
Tambaa basi.
Mtambaeje? Basi dogo wewe.
Hayusho hapo unaiweka wewe vipi? Hapa watu wengine sijui mkoje. Alafu rudi nikakwenda kukuta mimi makali kama yote. Ni hayusho tu.
Wewe tulia hivyo bwana, tulia hapo hapo. Tunapenda madada kama nyinyi. Tuoneke hapo. Leta hilo pochi. Leta hilo pochi. Hapo tupige na makali ndio tuelewane. Leta hilo pochi. Wewe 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 wewe.
Taratibu, taratibu.
Shughuli kutoka na jirani. Hapisha nipite. Pisha nipite basi babu.
Taratibu, taratibu, tunaenda taratibu. Mchezo unahitaji hasira babangu. Wewe hutaki simu? Eh? Simawani kitambaa, wewe mchafu mchafu, hutaki kujifuta jasho. Eti.
Hapo pisha mimi nipite. Baba jinsi gani?
Wewe unakuja mjini lini wewe? Wewe mchumba tu kwangu. Wewe unakuja kuja tu unasalandia salandia watu, unawajua?
Sema nini? Sisi wote ndo wale wale, sema tu.
Unamchekea nani wewe mchumba tu kwangu? Fala wewe.
Kwani
Wewe unakuja kuja mjini bila nini? Umekuja nini kwanza mjini wewe? Na gari magazeti nini?
mwanangu sikize basi.
Tulia nakwambia.
Kumbe sisi ni wale wale bwana. Sema tu tukajuana.
Wale wale vipi?
Tukajuana tu haki ya Mungu. Mimi
Unamchekea chekea nani? Mjini sio pa kukaa hivyo, mshenzi wewe.
poa basi.
Tambaa basi. Sepa! Shika na kikokoro chako hicho.
Mambo. Si mama basi. Mambo. Niambie. Basi mimi nimetoka kwenu na yani dakika serusi tu yani. Yaani hapa nimekutana naye moyo wangu umejisia furaha kweli yani.
Kwetu.
Eh?
Kwa hiyo. Kwa hiyo yani.
Ndio hivyo. Mimi nilikuwa nakutafuta yani, nilikuwa nakutafuta muda mrefu kweli yani kwamba nifanye hiyo yani kwamba ni yani kwamba mimi yani
Sasa hivi ukimfuata mwanamke, ukimwongopea, wakati unaondoka mtangulize na mzigo.
Nini? Mtia mzigo gani sasa wewe?
Aya.
Mbona wewe nani bwana, mbona hivyo wewe?
Wewe nisikilize, mpe hela.
Hela?
Achomoe. Wewe ibilisi kwenye hela achomoke, atachomoka mtoto wa kike.
Acha bwana. Nikupatie hela vocha, ndio kikubwa zaidi yani hicho. Shika hii, katie vocha.
Kwa mimi nikwambia na shida na pesa?
Wewe chukua bwana hela mwenzie rafiki. Mipango, si wajua. Na hii nyingine chukua. Shika na hii. Shika na hii. Hivi uhitaji kutumia simu mbili?
Nikipata natumia.
Wow, thank you very much. Sisi matajiri, mimi babangu makaburi yote unajua makaburi yote. Babangu mimi ndo anamiliki. Kwa siku kwetu tuna hela sana. Kwa mimi nakupa hela utanitafuta. Mimi ninachofanya hapa natoa line yangu tu hii. Wewe nakuachia simu. Sababu naambua unachokiambiwa kitekeleze. Sawa? Usipokitekeleza akashangaa ukaharibu mambo yote. Chukua simu. Asi ndo hivyo mwenzio mimi.
Asante.
Ah, sawa. Kwa hiyo sasa hapa nani? We dada. We dada we. Mimi sijaambiwa hivyo we dada. Kubu ndo kwa nini? Sabuni zimeenda yule. Yule amemchukua. Yule simu yangu. Mama. Gobo gobo umenitia mashakani gobo gobo.
Kataa, usikatae neno, kataa wito. Uongo shoga yangu?
Majirani unajua mimi naye majirani. Mimi naweza nikadondoka utanipeleka wapi au ukidondoka mimi nitakupeleka wapi? Lazima tujuane jirani.
Pahamia msimu mara kaubusu kaanza kukatika shoga yangu. Majuzi simekutana naye.
Wewe kusikia wapi mwanamke akatongoza?
Huyo dada mwenyewe ana mpaja mnene hivi, ana mipaja minene, ana kifua hicho mnene, big stone craze.
Hebu tulia.
Vocha hiyo. Akasema, kwani nilikwambia nina shida ya vocha?